Kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kama kiongozi wa eneo la Mlima Kenya zimechacha huku mikutano ya faraghani ikiandaliwa na viongozi wa eneo hilo. Mwanahabari wetu Mumbi Chege anaangazia urithi wa Uhuru Kenyatta katika eneo la Mlima Kenya.
Juhudi za kutaka kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kama kiongozi wa eneo la Mount Kenya zinaendelea huku mikutano mbalimbali ikifanyika miongoni mwa viongozi wa eneo hilo. Ingawapo wamekanusha, viongozi kadhaa kutoka sehemu hii wamekuwa na mikutano, ikisemekana ajenda ya mikutano hii ni siasa za urithi. Baadhi ya viongozi wanaodhaniwa kutaka kumrithi Rais Kenyatta ni aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth, aliyekuwa waziri wa kilimo na kiongozi wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, waziri wa afya Mutahi Kagwe, waziri wa kilimo Peter Munya na aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo. Mwangi wa Iria na Mwangi Kiunjuri tayari wamebuni vyama vyao vya kisiasa, vyama vya CRP na TSP mtawalia. Mkutano wa hivi karibuni ukidaiwa kuhusisha baadhi ya mawaziri kutoka eneo hilo kuendeleza mjadala huo wa mrithi wa Rais Kenyatta. Tayari kundi moja la viongozi kutoka Murang'a limeidhinisha Peter Kenneth kwa wadhifa huo, wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kumteua katika baraza la mawaziri.
We are saying the president, once he does, he reconstitutes his cabinet, let him consider one of us, that is Peter Kenneth. We are rallying behind him. We know he can do a good job if appointed to a senior position. We are united. You can see last time we were in Gatanga, we were as several members of parliament. We are now here in Maragua. We are also a group of members of parliament from Murang'a County.
We also wanted to tell them that what president is proposing, we are in support, that one of ours, Peter Kenneth, is going to be amongst the reshuffle that will be done. And standing there to represent Murang'a County, he gives a very good picture because we know what Peter Kenneth has done during the time he was MP Gatanga 2 times. And this is a figure that is known in Western region, Nyanza, Eastern Coast. So this is a face that we would not shy off.
Baadhi ya viongozi wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto wamewakashifu wanaomuunga mkono Peter Kenneth, wakisisitiza kuna viongozi wengine kutoka sehemu hii wanaofaa zaidi. Mumbi Chege nikiripotia runinga ya TV47.